Sehemu yetu ya pili kwenye KTN Leo Wikendi. Unaweza ukaasi ukoo na familia yako na kukumbatia utamaduni wa kigeni. Sasa unapoyatafakari hayo, mtazamaji, raia mmoja mwenye asili ya Czechoslovakia kule amezika asili yake na kupata ukoo na familia mpya katika kaunti ya Nakuru. William Frida almaarufu kama Bill Frida amezaliwa upya kwa jamii ya Agikuyu. Kuanzia leo Frida ataitwa Kiarie wa Macharia. Amejiunga na ukoo wa Anjiru katika familia ya Takinya. Mwanahabari Ibrahim Karanja alihudhuria sherehe za utamaduni huo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Tamaduni za jamii ya Gikuyu zilisheheni Gilgil kwenye ardhi ya hospitali ya St. Joseph Rift Valley kando kando mwa ziwa Elementaita. Wazee wa jamii ya Gikuyu na magwanda yao ya kitamaduni wakifika kushuhudia kuzaliwa kwa mtoto katika jamii yao. Ila si mtoto wa kawaida, ni mtu mzima. Daktari wa kimisheni William Frieda almaarufu Bill mwenye umri wa miaka 71 na aliamua kuasi mila yao ya Kichekoslovakia Marekani na kujiunga na Ukikuyu. Kama ilivyo tamaduni ya wazee wa Gikuyu, kondoo walichinjwa kitamaduni. Leo hii kondoo 7 wakigeuzwa kitoweo. Mmoja wao asiyekuwa na alama wala upungufu wowote akichinjwa kwa umakini zaidi na wazee. Muda mfupi baadaye shughuli kuu ikaanza, Bill alipotambulishwa kwa familia yake mpya ya Kikikuyu na matambiko ya kuzaliwa kwa mwana yakafanywa.
Tukirikia twauga ukorwo wi mutongoria witu.
Nataka unizae
Niwe mmoja wa watoto yako.
niwe mmoja wako.
Hapa akipewa baba na mama wa Kikuyu ya familia ya mzee Waweru wa Ng'ang'a, ikishuhudiwa hata kukatwa kwa kitovu kitamaduni. Bill Frieda akazaliwa upya na kubatizwa jina la Kiarie Macharia wa ukoo wa Anjiru, moja kati ya koo 9 za jamii ya Agikuyu na familia ya Takinya.
Na Kiarie kwa upana, huyu mtu amekuwa ameendelea sana, yaani Kiarie ni upana.
Sisi sote ni wanadamu, and leo tunaadhimisha kitu muhimu zaidi ya ukabila wa rangi au namna hiyo. Leo tuna sherehe, tunaona furaha na the values ya wanadamu.
Sasa yeye ni kijana wetu mdogo sasa, ambapo sasa though he is, ni mzee na ni elder kwetu, sasa ako induction stage ile ya mwanzo.
Alikuja katika chama chetu cha wazee cha Gilgil na akaomba kama anaweza kukubaliwa azaliwe kama Mkikuyu. Nasi tukiwa wazee tulikaa na tukaona na tukajadiliana na tukaona inafaa.
Frieda ama ukipenda Kiarie, ambaye ameishi Kenya kwa zaidi ya miongo mitatu sasa, amejiunga na orodha fupi ya watu wenye asili ya kizungu au wenye ngozi nyeupe kuikumbatia mila na tamaduni za jamii ya Kiafrika, wakati ambapo tamaduni za kizungu zaonekana kuyeyusha itikadi za jamii za Kiafrika.
Tangu utoto wangu nilijua nitakuwa daktari hapa Afrika. Kwa nini sijui that wazo imetokea wapi.
Ibrahim Karanja, KTN News.
Asante sana Ibrahim kwa taarifa hiyo. Kwingineko, vyama vya wanafunzi wa zamani vimetajwa kuwa muhimu katika kufanikisha usimamizi wa vyanzo.